Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almubarakun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kuelekea tena tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki tunachoweza kwenda kutazama kabla ya kuelekea ibada, mambo gani ambayo Mtume sallam amefundisha tuweze kuyafanya kabla ya kuielekea ibada. Tumetoka mbali, tumeweza kuona tahara, tukaja kuiona basi katika sehemu ya tahara vile vile ikiwa ni udhu. Basi hivi sasa leo hii ukiwa nami Abu Ridwan na Sheikh Hamis Gharib, tutakwenda kutazama katika upande wa kile alichoweza kutuandalia kabla ya kuweza kuelekea ibada ya sala ikiambatana na ibada nyinginezo ikiwemo kusoma Qur'ani na kadhalika. Sheikh Hamis, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo Sheikh Hamis nafikiri tutakwenda kutazama katika upande wa makosa kama tulivyoweza kueleza katika kipindi kilichopita kwamba makosa tunayoyafanya wakati wa kuchukua ama kushika udhu. Bismillah, falyatafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban tulieleza katika kipindi kilichopita kuhusiana na sunna za udhu. Na itakuwa ni muafaka katika kipindi hichi tukaelezana baadhi ya makosa ambayo yanafanyika katika udhu. Bila shaka hatutoweza kuyaeleza yote, maana makosa ni mengi, lakini tutaangalia yale makosa ambayo tutakuwa na wasaa wa kueleza na ambayo yatatuhudhuria kuyaeleza, ndiyo ambayo tutayoelezana biidhnillahi azza wa jalla. Tuanze kuyaeleza haya makosa. Makosa ni kuacha moja katika nguzo au sunna za udhu. Katika makosa ambayo ni makubwa sana ni mtu kuacha kufanya moja katika nguzo miongoni mwa nguzo za udhu. Mathalan, mtu kuacha kukosha uso, kuacha kukosha mkono au kuacha kukosha mguu au kichwa na kadhalika. Hii ni katika makosa makubwa ambayo yatakuwa yamemharibia kabisa udhu wake. Ama makosa mengineyo kama vile kuacha sunna, haya ni katika makosa ambayo yanampunguzia mtu daraja ya udhu wake na fadhila zake, lakini udhu wake unaweza ukawa ni sahihi. Sasa miongoni mwa makosa kiujumla ni aljahru binniya inda alwudhu, yani kuidhihirisha ile nia wakati wa kutia udhu. Pale ni katika makosa, kwa sababu sisi kigezo chetu katika ibada ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haijanukuliwa hadithi yoyote kutoka kwake wala kutoka kwa masahaba zake kwamba alikuwa akidhihirisha nia katika kutia udhu.
Unakusudia kuitaja ile nia, nawaitu sunnatu,
Nawaitu fardha alwudhui, nawaitu kadha kadha, nawaitu rafa alhadath wa hakadha. Kwa hiyo hayo hayakupokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kufanya itakuwa ni makosa. Nia mahalluha alqalb, pahala pake ni moyoni. Kwa hiyo hilo ni moja katika makosa. Lakini katika makosa makubwa ni alisrafu fil ma, fi istimali alma, kufanya israfu, yani kupitiliza mpaka katika matumizi ya maji. Hii ni katika makosa makubwa na ambayo wengi wetu tunakuwa tunakosea hapa. Kwa kweli ukiangalia hali za sehemu ambazo watu wanatilia udhu, moyo wako unaweza ukakupasuka kutokana na yale maji yanavyomwagika. Yale maji yanayomwagika ni mengi zaidi kuliko ambayo tunayotumia sisi katika udhu. Sasa hii ni israfu kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna Allaha la yuhibbul musrifin. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu wenye kufanya israfu, kwa maana anawachukia. Kwa hiyo tusije tukaingia katika kundi ambalo wanachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa tumekula hasara duniani na akhera. Kwa hiyo tutumie maji kwa utaratibu. Tukifungua mifereji basi tufungue kwa wastani, sawa eh? Na tukisha chukua maji basi tufunge kwanza mfereji ili kwamba tufanye ile kujieneza udhu kwa utulivu zaidi, kwa sababu ukishachukua maji na huku maji yanamwagika utafanya haraka haraka, pengine sehemu nyingine zisipate maji. Kwa hiyo ili upate utulivu na ili usifanye israfu, maana yake ufunge mfereji wako, alafu ujieneze maji vizuri, alafu utafungua tena kidogo, utachukua, utafunga, utakwenda namna kama hiyo, ili kujiepusha kutokana na hiyo israfu ambayo inaweza kutokezea katika kutia udhu.
na kama tulivyoweza kuona katika kipindi cha kwanza, nafikiri kule tuliweza kuona kwamba alituambia kwamba kuna ulazima Wa mtu kuhakikisha. Kwa hivyo ina maana ukienda taratibu utakuwa una uhakika kwamba kweli maji yamefika hapa au la kwenye mguu na kadhalika. Lakini Sheikh Hamis, Mtume swalla sallam alikuwa akitumia maji ya udhu kiasi gani?
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia maji machache sana, sawa sawa ikiwa katika udhu au ikiwa katika kukoga au katika matumizi mengineyo, kwa sababu imesimuliwa na baadhi ya masahaba kwamba kana nabii sallallahu alayhi wasallama yatawaddau bilmuddi, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akitia udhu kwa kibaba tu, sawa.
Kibaba kwa vipimo vyetu vya leo, inawezekana mwingine akawa hafahamu kibaba. Tuseme kwa vipimo vyetu vya leo tunaweza kuwa kama lita ngapi hivi?
Wanasema wanazuoni kwamba ni ujazo wa hii mikono. Ukiweka hii mikono hivi maji yakajaa hapa, hayo ndo kibaba tayari, mikono ambayo ni ya wastani tayari.
Vibaba vingapi Mtume alikuwa akitumia sallallahu alaihi wasallam?
Huu ujazo mmoja tu alikuwa akitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaweza kusema pengine hata ni inakaribia pengine nusu lita. Aiwa, naam, ni kama tunaweza kusema nusu lita tayari. Mfano ukichukua ile chupa kubwa ni pengine lita 1.5, si ndio, ya maji. Kwa hiyo yani ukigawa,
Ile ya 500 kwani
aiwa, naam, kama vile tunaweza kusema naam, yale ambayo ni ya kuingia nusu lita, basi inaweza kukaribia kama vile ikawa ndio kibaba hiyo. Kwa hiyo ni maji machache sana, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yakimtosheleza kabisa katika udhu wake. Yalikuwa akimtosheleza vipi? Kwa sababu alikuwa akichukua kidogo na kujipakaza, sawa
bila shaka nafikiri hapa inaweza kuja kutokana na kwamba ile haraka tuliyokuwa nayo katika uchukuaji wa udhu wetu inasababisha pia ikiwa ndo una wasiwasi utachukua zaidi ya mara tatu au la, itabidi ndo maji magike mengi vile vile na hali kama hizi. Lakini hapo hapo Sheikh Hamisi, vipi kwa wale ambao yawezekana mimi nakuja kuchukua udhu, namaliza mimi kuchukua udhu, unakuja wewe, mimi nauacha mfereji kwa sababu wewe uko nyuma yangu na unakuja.
Naam. Hii vile vile ni katika makosa. Mtu anatakiwa kwa mfano ndo kunakuwa na foleni ile katika wakati ule wa sala msikitini. Kwa hiyo inatakiwa ukishamaliza kutia udhu ufunge mfereji, hata kama nyuma yako kuna watu wangapi wana haraka vipi, ufunge. Ataikuja atafungua, kwa sababu ukiuacha wazi pengine na yeye aanze kujikunja kwanza, anakunja kwanza kama kanzu au suruali anakunja huku maji yanamwagika. Kwa hiyo utakuwa umeingia katika makosa kwa sababu ile. Kwa hiyo bora uepuke yale makosa kuliko kufanya ihsan, kama alivyosema wanazuoni, darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, yani kuepuka madhara ni bora kuliko kufanya maslahi, kuliko kufanya manfaa ya aina fulani tayari. Kwa hiyo inatakiwa almuhimu kwamba tusifanye israfu katika matumizi ya maji, walau kunta ala nahrin jarin, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi. Hata ukiwa katika mto hivi unaopita maji, hutakiwi ufanye israfu. Chukua maji ya kukutosheleza kiasi ili uweze kufanya lile jambo ambalo ulilolikusudia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitia udhu kwa kibaba tu kimoja, sawa. Wa yaghtasilu bis-sa'i, na alikuwa akikoga kwa pishi moja, sawa. Alikuwa akikoga kwa pishi moja. Pishi tunaweza kusema kwamba ni vibaba vinne kama alivyosema wanazuoni, arba'atu amdad, as-sa'u arba'atu amdad, pishi ni vibaba vinne. Kwa hiyo hizo pengine lita 2 tu zilikuwa zinamtosha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukoga, sawa.
Kuoga kawaida tu, makoga
Hata kukoga josho kubwa, hapo ilikusudiwa ni josho kubwa kabisa, yaani nywele zile zilikuwa zinaroana kabisa, kwa sababu Bwana Mtume sallam alikuwa na nywele nyingi tayari.
subhanallah.
Kwa hiyo alikuwa zinatoshelezeka kabisa nywele zake na mwili wake wote unapata maji kwa hiyo pishi moja tu ya maji. Kwa hiyo tuangalie namna gani ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anafanya iktisad, alivyokuwa anafanya economy katika matumizi ya maji. Sasa na sisi vile vile tunatakiwa tumfuate Mtume sallam, kama tunampenda tumfuate, sio kwamba tunasema tu tunampenda ikawa vitendo vyake hatuvifuati.
Bila shaka kuna siku nilisikia shekhe mmoja akasema, ngoja subiria watu wapate janaba, utaona hizo ndoo zinavyopata tabu kwa nyumbani. Subhanallah, maana maji ni mengi yatumikayo.
Kwa ajili ya kukoga janaba. Kwa maana kwamba Sheikh Hamisi, tunaweza kusema kwamba kwa maana hiyo kwamba utumiaji wa mifereji ndio teknolojia imekuja, hatuwezi kusema kwamba tunaiwacha teknolojia tunarudi kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa maana kwamba tunaweza kusema kwamba ni aula na ni bora zaidi mtu kufungua maji akifunga katika uchukuaji wa udhu.
Naam, hii ni bora zaidi, ndi njia ambayo ni bora katika utumiaji. Hatuwezi kuepuka hiyo mifereji, tutatumia mifereji katika kutilia udhu, lakini sasa tuchunge tu kwanza tufungue kidogo kidogo, alafu tukisha maliza shida zetu kwanza tufunge, tunaendelea na udhu, alafu narudi tena. Hiyo ni aula zaidi. La kama kutakuwa na makopo, unatilia udhu katika kopo, basi utakuwa unachota kidogo kidogo kwa mujibu wa yale matumizi yako. Mtu akisema kwamba mimi haya nitoshi hayo, ataambiwa kwamba yamemtosha yule ambaye ni bora zaidi kuliko wewe, iweje wewe yasikutosha? Na amemtosha yule ambaye alikuwa na nywele nyingi zaidi kuliko wewe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo natakiwa tu tujizoeshe, tujizoeshe, tutazoea biidhnillahi azza wa jalla.
Bila shaka mtazamaji, tunaendelea kunufaika na mengi mazuri kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Sheikh Hamisi, miongoni mwa makosa mengine ambayo tumeweza kuyaona pia,
Miongoni mwa makosa ni alkalam, alkalam athna alwudhu, yani mazungumzo wakati wa kutia udhu. Haya ni katika makosa na ni katika mambo makruh kuzungumza wakati wa kutia udhu, kwa sababu unaweza ukakosea bila kujijua. Wewe huku unazungumza, huku unaendelea kutia udhu, na unaweza ukafanya hiyo israfu ambayo imekatazwa kwa sababu ya yale mazungumzo. Kwa hiyo mtu akitia udhu anatakiwa awe kimya, amenyamaza, anazingatia vizuri ule udhu wake pale. Kwa hiyo hapo ndio itakuwa ni ameufanya vizuri ule udhu wake na amejiepusha na katika mambo ambayo ni ya karaha katika udhu. Vile vile katika mambo ambayo ni makosa katika udhu ni addu'a inda ghasli a'dha'i alwudhu, ni kuomba dua kila katika kukosha kiungo miongoni mwa viungo vya udhu. Mtu anakosha kiungo anasema rawaitu sunnat alwudhu, nawaitu fardha alwudhu, nawaitu rafa alhadath, nawaitu kadha wa kadha. Tayari?
wakati anaendelea kuchukua udhu unakusudia.
Aiwa, naam. Wakati ule ambapo mtu anatia udhu pale, kuzungumza au kuomba dua katika kila kiungo ni katika makosa. Wanazuoni rahmatullahi alaihim wanasema imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inavyosemekana kutoka kwa Mtume, ambayo imepokea Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema niliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa baina yadayhi ina'u ma'in, mbele yake kulikuwa na chombo cha maji. Faqala li ya Anas, akanambia ewe Anas, udnu minni, hebu sogea kwangu, sogea, nisogelee karibu. Waallimuka maqadira alwudu, nikufundishe vile viwango vya udhu. Kwa hiyo anasema Anas bin Malik, fadanautu, nikasogea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema falamma an ghasala yadaihi, alipoanza kukosha sasa mikono yake, kala, akasema bismillah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Akasema maneno haya tayari, bismillah alhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo falamma stanja, sasa alipokwenda chooni akasema Allahumma hassin farji wa yassir li amri. Tayari akasoma dua hiyo. Kwa hiyo falamma tawaddaa wastanshaqa, alipotia udhu akapandisha maji puani, qala, akasema Allahumma laqini hujjati wala tuharrimni raihata aljanna. Akasema maneno haya, dua hii. Kwa hiyo alipokosha uso wake akasema Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuh. Tayari akasoma dua hiyo. Alipokosha mikono yake akasema Allahumma atini kitabi biyamini. Tayari alipokosha, alipopangusa uso wake, alipopangusa kichwa chake akasema Allahumma aghithna birahmatika wajannibna adhabak. Akaomba dua hiyo. Kwa hiyo alipokosha miguu yake akasema Allahumma thabbit qadami yawma tazillu fihi alaqdam. Kisha baada ya hapo akasema naapa kwa yule ambaye amenituma kwa haki, ewe Anas, hakuna mja yeyote ambaye atasema maneno haya wakati wa udhu wake isipokuwa lam taktur min khalali asabihi, hakuto dondoka tone lolote katika vidole vyake tayari, illa khalaqa Allahu ta'ala malakan, isipokuwa atamuumba Allah malaika kutokana na tone lile. Yusabbihu Allahu Bi 70 lisanan, atamsabihi Allah kwa ndimi 70. Yakunu thawabu dhalika tasbih ila yaum alqiyama, tasbihi hizo zitakwenda mpaka yaum alqiyama. Sasa hii ni hadithi ambapo baadhi ya watu wanatumia hii katika wakitia udhu wanaleta baadhi ya dua kama hizi. Sasa wanazuoni wamesemaje kuhusiana na hadithi hii? Amesema al-Imamu an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Talkhisul Habir, anasema hadha ad-du'a la asla lahu, dua hii haina asli, yani hadithi yake haikuthibiti kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-Imam as-Salah, qala al-Imam Ibn as-Salah, akasema Imam Ibn as-Salah kwamba lam yasiha fihi hadith, haikusihi hadithi kuhusiana na mafundisho haya. Na akasema al-Hafidh Ibn Hajar katika At-Talkhis al-Habir vile vile, qala ar-Rafi'i, amesema ar-Rafi'i warada biha al-atharu 'ani as-salihin, yani imekuja hii kutoka kwa baadhi ya waja wema tu, sio kwamba imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema al-Imam an-Nawawi katika Ar-Rawda, hadha ad-du'a la asla lahu, dua hii haina asli. Walam yadhkurhu ash-Shafi'i, na wala Imamu Shafi'i hakuitaja, kwa sababu yeye Ibn Hajar ni katika wanazuoni wa Kishafiia. Kwa hiyo anasema imamu wake hakuitaja hii kwamba ni katika dua ambazo zinastahiki watu wazilete wakati wa udhu. Waljumhur, hata jumhurul ulama hawakutaja. Waqala fi sharh al-Muhadhab, akasema katika sharh al-Muhadhab, lam yadhkurhu al-mutaqaddimun, wale waliotangulia wema hawakuitaja dua hii. Kwa hiyo almuhim ni kwamba hakuna dua yoyote ambayo imethibiti kusomwa wakati ule ambapo mtu anatia udhu pale. Pale hakuna dua yoyote ambayo imethibiti kutoka Mtume sallam wakati wa kutia udhu, bali mtu anatakiwa awe ananyamaza kimya. Dua ilokuja ni ile ya mwanzo bismillahir rahmanir rahim, alafu unatia udhu kimya kimya mpaka mwisho, alafu unamalizia kwa ile dua ambayo
Tukumbushe Sheikh, maana kabla tujaweza kumwaga mtazamaji.
Tayib, makosa ambayo tumeyataja ni mengi, lakini machache ambayo tumeyataja kwa leo ni kwanza aljahru binnia, kudhihirisha nia, kwamba hatutakiwi kudhihirisha nia. Lakini la pili ni kuzungumza wakati wa kutia udhu, lakini tukataja vile vile kufanya israfu katika matumizi ya maji, lakini tukamalizia kuzungumzia kuhusiana na kuomba dua au kuleta dhikri yoyote katikati ya udhu, kwamba vile vile ni katika makosa.
Bila shaka mtazamaji, naamini tumeweza kunufaika na mengi mazuri ambayo tumeweza kuyasikia kutoka kwake Sheikh Khamis Gharib, yakiwa ni kutokana na dalili kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya katika kuchukua ama kushika udhu, tuyarekebishe, turudi katika kipindi kilichopita. Tumeweza kuona usahihi wa udhu ukoje, tukaona sunna za udhu zikoje kadhalika. Ulikuwa nami Abu Ridwan ndiye ambaye alikuwa ni mwongozaji wa kipindi hiki, lakini nilikuwa naye Alfadhilat Sheikh Khamis Gharib ndiye ambaye alikuwa akitupa mengi mazuri kutoka hapa.